Akiona msichana fulani amemtaka yeye, familia inateseka kisa tamaa yake yeye. Oh, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka.
Ah, mjomba.
Wewe vipi?
Safi, nimetoka kumwangalia dada mara moja.
Ah, na mimi ndo naenda kumwangalia dada yako hivyo.
Hayupo.
Yaani nyinyi bwana. Unajua huyu dada yako huyu, hii tabia aliyoanzisha hii. Hii tabia aliyoanzisha dada yako hii. Mimi nishamwambia atafute shughuli ya kufanya kujiingizia kipato. Hii anayofanya hii sio kazi, hii ni starehe tu, sio kazi. Atafute kazi. Mimi najua dada yako anafanya nini.
Anko, hizo ni kashfa. Hebu mwache sister kama alivyo. Mimi nashukuru Mungu tumeonana hapa mimi na wewe.
Eh.
Anko, mimi najua mara ya mwisho umetoka nyumbani pale umekwazika kuhusu taarifa zangu mimi za uuaji wa jini.
Wewe una wazimu wewe, una wazimu kweli wewe.
Sasa anko, mimi leo siko vizuri kabisa. Siko vizuri hata kiakili siko vizuri. Mimi nilikuwa nakuomba radhi kama mjomba wangu, kama mama yangu. Nilikuwa naomba haya masuala yaishe. Yaishe kabisa. Yaani sitaki nikukwaze mjomba wangu kwa sababu sasa hivi najiona nina safari ndefu sana. Na safari ndefu mno.
Unataka kwenda wapi?
Alafu huko sijui nakoenda kueleweki, sijajua ni giza, sijajua kuna mwanga, sijajua kuna chochoro, sijajua kuna kamserereko, yaani hata sielewi huko nakoenda.
Mbona sikuelewi?
Kwa hiyo nilikuwa naomba haya masuala anko, tungemaliza tu yaishe ili niende safari salama.
Safari gani? Kwani ushaanza sasa, unaenda kutafuta jini lingine huko, si ndio? Au unaenda ujinini?
Sio ujinini.
Eh.
Afadhali ingekuwa ujinini. Yaani mimi anko, yaani mimi
Sijakuelewa.
anko mimi nakufa.
Unafanyaje?
Nakufa. Sio kufa tu, yaani kufa siku ya ndoa ya mimi na jini. Sasa nikafa siku hiyo. Sasa hapa nafikiria sio. Yaani kuacha kwamba ni sio yawezekani na nikiwa ndo nakufa. Basi nikawa tu niage ndugu zangu wote, niwaambie ukweli kwamba mimi muda wote hapa anko naweza nikaondoka.
Kwa hiyo sasa unatarajia kufa lini? Ah, yani wewe yani hapa sijaelewa yani. Kwa hiyo unakufa umesema.
Anko, umenisamehe?
Ah, mimi nimekusamehe kabisa. Kinyongo mimi sina. Wewe mwanangu, kama unakufa, nimekusamehe kabisa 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 kabisa. Unaona bwana? Umesema unakufa lini vile? Ah, umesema kwa sababu gani unakufa?
Mjomba, haya mambo yashanivuruga mimi. Ukiniuliza nakufa lini na kufanyaje mjomba? Mjomba, kama umenisamehe mimi naomba niondoke zangu. Haya mambo mjomba yananivuruga sana mjomba. Kweli wewe dada hayupo lakini kwa utaangalia unampigia simu unafanyaje?
Sawa sana. Bora afe tu. Bora afe. Nitalisi mali zote. Afe tu. Wewe kufa tu. Bora afe.
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani.
Leo ndo ile siku yako ya adhabu imekaribia.
Naomba unisamehe. Naomba uniruhusu basi nikalale ndio uje kunipa hiyo adhabu jamani.
We binti, we. Ah, ndio wewe. Hebu njoo, njoo, njoo kwanza, njoo. Njoo mwanangu, njoo. Ah. Ama kweli milima ikutani binadamu wanakutana. Hivi ni wewe? Ah.
Nimefurahi kweli kukuona yani. Nimefurahi kweli kukuona yani. Sasa huko ulikuwa unaelekea wapi?
Mjomba, na mishemishe zangu tu.
Unajua nilisafiri kidogo. Nilikuwa Dodoma kwa ndugu yangu Afande Mazengo.
Ah, Afande Mazengo. Namsikiaga.
Sasa hivi umesikia yale mkuta mwenzio?
Mwenzangu nani tena?
Si huyo alikuwa mumeo?
Ibra. Mjomba, kimemkuta kitu gani?
Wewe upo dunia gani? Wewe upo dunia gani? Yaani hujui yale mkuta Ibra?
Mjomba, mimi sijui.
Ibra imemkuta kumkuta. Na hivi ninavyokuambia, kesho kesho kutwa Ibra anakufa.
Anakufa?
Anakufa.
Ha?
Ibra.
We mjomba.
Ibra kachokoza mizimu, kachokoza mizimu. Umeelewa? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nilikuwa nakuokoa ila wewe ulikuwa hujui. Nilishajua kabisa kinachoenda kutokea. Ilibidi na wewe ufe.
Eh?
Sasa mimi nikatumia busara zangu kama mtu mzima, kama mjomba. Nikatumia busara zangu, nikamwambia Ibra akupe wewe talaka ili uokoke usije ukafa. Nimekuokoa wewe, nimekuokoa mimi wewe. Sasa sikiliza nikwambie. Unajua mtu mzima hafundishwi, anaelekezwa tu alafu mwenyewe anaelewa. Umenielewa? Umenielewa?
Nakuelewa mjomba.
Na haya nitakayokuambia hapa yaishie hapa hapa, sio tena bodo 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 unapoka huko, kila mtu anaenda kumwambia. Umesikia? Mimi nataka wewe, yani mimi na wewe tuwe wapenzi.
We mjomba we. Wapenzi.
Ndio.
We si mkongwe.
Sasa Ibra tayari kishakuacha. Ibra leo kesho anakufa. Mimi nataka wewe uwe mpenzi wangu, yani tuwe wapenzi, nikulee wewe mtoto wewe, nikupetipeti. Mali zote zile za Ibra, gorofa, nyumba, sijui mashamba nini, vyote vinakuwa kwangu mimi mjomba. Utafaidi mtoto wewe. Tena kipindi kile mimi nilikuwa nakumezea mate wewe. Nilikuwa nakumezea mate wewe. Nilikuwa sikwambii tu kwa sababu nilikuwa natunza heshima yangu. Lakini mtoto nilikuwa nakupenda mimi wewe. Wallahi tena. Ai. Sasa unasemaje?
Hivi mjomba, unachokiongea kweli unajielewa?
Wewe mtoto usipige teke fuko la hela. Mimi nakupenda kutoka katika ufungu wa moyo wangu. Hebu angalia ulivyonawiri. Tena mtoto unamelemeta, mtoto laini mororo kabisa. Kubali wewe tuwe wapenzi. Ibra anakufa kesho tu anakufa yule. Achana naye. Kitu gani kwani? Ngoja mimi kuingiza kwenye himaya yangu mtoto nikulee wewe. Mtoto mororo, nyororo. Mtoto alikuwa na faidi, Ibra alikuwa na faidi. Zamu yangu sasa mjomba imefika na mimi.
Mjomba. Ngoja nikafikirie.
Utafikiria eh? Chiki mambo. Mtoto mororo, nitampelekea moto mimi huyu.
Hakuna kitu kimenikwaza hapa duniani, hapa chini ya ardhi, hapa chini ya dunia kama Moze. Moze ananitangazia mimi nimekufa. Kibaya zaidi anaenda anachukua lambilambi anazichangisha. Lambilambi basi angekuwa ananiletea mimi lambilambi zenye anakula zote yeye. Sasa akitaka kujua mimi ni mtu mbabe, nina watu wakubwa hapa duniani naheshimika. Naenda kumshtaki Umoja wa Mataifa UN. Na mshtaki UN yule, Umoja wa Mataifa. Siendi kwa mjumbe, siendi sijui ngazi ya mkoa, siendi ngazi sijui ya wilaya. Naenda Umoja wa Mataifa na mshtaki international.
Emergency.
No, so emergency. Tuelewane.
Emergency. Ukienda hospitalini unakuta watu wabaya. Watu wabaya ujue.
Ali, nielewe. Ndugu yako amenikwaza. Achana masuala ya emergency. Hii sio emergency. Kifo sio emergency. Lakini kwa nini nitangazie kifo akusanye rambirambi? Mimi huyu ndugu yako namshtaki. Akia Mungu nakwambia naenda kumshtaki. Wewe si unijui.
Watu wawili walianza safari, chak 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 chak, wakavuka mto, wamekuta bonge la ugali. Yaani bonge la ugali. Nalitamani ya nilile nakula ugali.
Hivi mimi ndo na data, mimi ndo nachanganyikiwa au wewe ndo umechanganyikiwa? Au mimi ndo sielewi unachokiongea wewe?
Ndizi ile
Mama.
umeona ndizi? Ndizi inapanda juu kama ndege. Yaani
Yaani na wewe tayari kwisha habari. Nilichokigundua hapa, Yaani wewe tayari no signal, yaani frequency hazishiki kabisa. Ndio unachokiona hapa.
Nimekumbuka. Naenda msibani kwa Ibra. Ibra msibani.
Ushaizika tena. Yaani wewe umeizika tena. Hebu toka hapa. Toka.
Msibani kwa Ibra, naenda kula wali.
Haya.
Kula wali kwa Ibra.
Hivi wewe ni signal zimekatika, frequency zimekata, au mimi ndo no signal, mimi no signal, no antenna, no wide, no focus. Isije kawa najua kwamba hali kumbe unaongea point hapo, kumbe mimi ndo nimeshachanganyikiwa, ndo nishavurugwa hivyo, ndo nishakuona mtu anaongea hivi kama ile kipindi cha kina Yesu. Yaani mtu lugha zimebadilika, huyu anapeleka mawe, mwingine anapeleka udongo, anapeleka tope.
Ibla we, Ibla we.
Dada, mdogo wako nimekutana na kituko siku ya leo.
Kituko tena?
Na hichi kituko. Yule mkwe wangu, mjomba wangu, mjomba wake na Ibra. Si nimekutana naye njiani? Nikasema ili ngoja nifike kwanza kwa dada nikamueleze hizi habari. Dada, mjomba hivi ni uchizi umemkuta? Mimi sijajua kwa kweli.
Kawaje? Hebu nieleze.
Yaani anaoniambia huyo mjomba, ananiambia eti mimi ananipenda. Ananipenda tena toka kipindi hicho ananifanyia vituko mimi ananipenda. Yaani kufanya vituko vyote vile mimi kupewa talaka yeye ndio alikuwa anasababisha ili tu mimi nitoke zeni aje anioe. Ananiambia Ibra leo kesho anakufa. Na zile mali tunazimiliki mimi. Wewe unataka kuhangaika? Haya, nikubalie mimi nikuoe. Mimi nakupenda wewe mtoto, nakupenda toka kipindi hicho.
Makubwa hayo. Kwa hiyo umewazaje?
Unajua nimekosa hata la kumwambia. Nimekosa hata la kumwambia. Nikamwambia, wewe mjomba, una wazimu uko kichwani ni nini? Ananiambia mwanangu niko serious. Kwanza kwanza hilo usiniite hata mjomba. Yaani mimi wewe mtoto nakupenda. Ananiambia ananipenda. Yule mjomba.
Basi mkubalie.
Dada.
Sasa unachoshangaa hapo nini?
Yaani mimi nimkubalie mke.
Wewe umeenda kanisani kuomba, si ndio?
Ndio.
Huwezi jua ndo Mungu labda akakuletea wewe mjomba. Afu wewe bwana ujiongezi. Wewe unataka uliache jumba lile? Mkubalie ukaendelee kuishi kwenye jumba lako. Shida iko wapi hapo? Si mjomba mwenyewe kakutamkia.
Kwa ndoa kabisa. Yuko serious dada, ananipenda. Yaani kabisa ananikamata ngozi yako nyororo sijui nini. Unajua nimeshangaa. Mjomba vipi? Labda tena kapatwa na wazimu, maana mjomba ana vituko yule.
Dunia hii. Ndio maana nakuuliza unavyomuona yupo serious?
Mimi dada yule mjomba kiukweli akili zake huwa sizielewi. Mara zinaenda zinarudi zinaenda zinarudi. Kwa hiyo mimi bado sijamjua vizuri. Pale alipokuwa ananiambia ni alikunywa yuko serious. Yaani mimi nilichomjibu kiukweli nimwambia tu mjomba ngoja sawa nitafikiria ngoja niende. Nikaanza ngoja nipite kwa dada nikamwambie hichi kitu. Basi ndo anaonisibu kwa sasa. Mjomba anataka mimi niwe mke. Ibra anakufa leo kesho ndicho anachoniambia.
Mkubalie na akifa kweli tena huyo Ibra.
Hivyo mjomba unamjua unamsikia dada?
Kwa hiyo wewe unaona alivyokuelezea hivyo hujamuelewa.
Dada tatizo wewe mjomba wangu umjui. Yule mkwe wangu yule wewe umjui. Mkwe ni ana vituko wewe. Mimi niigizia uchizi ananiambia kwamba bubu. Ghafla anaongea.
Acha ujinga wewe, usipige teke fuko la hela. Wewe unataka ukae hapa kwangu tu kila siku. Akuoe ukakae kwako mjengo wako ule pale. Una shida gani? Unataka umigande gande hapa? Acha ujinga wewe, mfate mjomba maisha yaendelee.
Wewe.
Wewe vipi wewe unakuwa kama sio mjanja mjanja mjini hapa?
Kwa dada unanishauri mimi niende kwa mjomba.
Sasa wewe unaonaje? Usiende hapo?
Tamaa, tamaa, tamaa imempoza.
Ah, unajua nini mjomba? Yaani huko kote ninapopita wananiita eti Chino Kidi.
Chino Kidi? Wewe wanakuita Chino Kidi wewe?
So unajua nikisema Chino Wanaman, Chino Wanaman, yaani wananifananisha wenyewe. Lakini bwana, mimi nimekutafuta, nilikuwa nina wazo.
Yeah.
Unajua kusema ukweli hali ya Ibra sio nzuri.
Ibra bwana hali yake sio nzuri kabisa yani.
Yaani yule tunaweza tukamkosa. Hapa tunavyoongea yenyewe inaweza lolote lile likatokea.
Ah, yule kayataka mwenyewe, wacha yamkute, kayataka mwenyewe yule. Mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Hata mimi hilo nalisupport, lakini yule kwa sababu mimi ndugu yangu kuna kitu kimenijia, roho inaniuma na uchungu hapo unavyoniona. Kwa hiyo nilichokiamua kama vipi tumwandalie manzari mapema. Umeona mimi kuna jamaa yangu pale anauza sanda bei rahisi sana. Alafu yule mwa majeneza anayechongesha pale, mimi aliniambia atanipa jeneza na ofa. Yaani nikipata ile jeneza na napata jeneza lingine la mtoto mdogo. Umeona? Kwa hiyo tunaweza tukalitumia baadaye kwa akiba hata kama una mwanao akifa. Umeona?
Mshenzi nini wewe? Sio sidhani kama una akili nzuri. Kwa hiyo ina maana yani in short, wazungu wanasema in short, wewe unataka tuanze maandalizi ya msiba wa Ibra mapema. Yaani tuanze maandalizi.
Aswa aswa swadakta. Yaani tena maandalizi mengine, si unajua kuna watu kile kisinia kile kinapita. Kisinia kile kikipita kila mtu anadondosha 100, mwenye 200, mwenye 300. Watu wanachangisha wanapata hata 400,000, 500,000.
Ah, kwa maana wewe unataka kusema kwamba lambilambi, mchango wa lambilambi uanze sasa hivi mapema.
Kuna mzee mmoja mpaka sasa hivi ninavyokuambia ana gari kwa sababu ya lambi lambi.
Wewe anza kuchangisha, lakini angalizo nakupa. Nakupa angalizo. Lambilambi hiyo utakayochangisha hakikisha unafikisha hapa kwangu, kwa sababu mimi ndo mjomba. Unaona? Mimi ndo nitakuwa mweka hazina. Lambilambi hiyo usichukue hata mia, hata mia nakwambia, lete hapa kwa mjomba.
Wewe unaonaje?
Yaani ninachoona mimi ni kwamba wewe changisha, nimekuruhusu kama mjomba. Lakini hiyo michango hakikisha inafika hapa kwa mjomba, fikisha kwa mjomba.
Wewe unaonaje?
Unaonaje? Yaani ulete hapa lambilambi.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Sasa nione nini?
Wewe unaonaje? Mjomba, wewe unaonaje?
Sasa ole wako ya banange, ole wako. Mbuni we. Bwana mganga.
Karibu.
Bwana Msokonyole. Ndugu yangu, kwanza yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo. Hakuna aliyejeuri mbele ya pesa bwana mganga, mimi nakwambia.
Hebu acha masiala yako, rudia yote sentensi kwanza.
Nakwambiaje? Yaliyopita si ndwele. Na hakuna aliyejeuri mbele ya pesa.
Kama kuna vitu vinaniingia kidogo.
Sio kidogo vita kuingia kweli kweli leo. Nakwambia leo vita kuingia kweli kweli leo. Wewe si Msokonyole? Sasa ndugu yangu, leo nimekuletea issue hapa ya pesa. Tupige hela. Acha ujinga, tupige hela.
Hebu hata maswala yako unasemaje?
Yaani zile hasira zako zile kama mbogo, tulia. Leo mimi nakuletea wewe mafanikio, hela hapa.
Hebu lete mifumo hiyo, kuna vitu vinaniingia kwenye roho kabisa.
Sasa nisikilize kwa makini ndugu yangu. Mimi bwana, yule bwana mdogo wangu yule inakuja hapa kipindi kile hapa ukanitimua timua hapa.
Mjomba wako
Yule.
Ibra tajiri anaitwa.
Yule. Hivi karibuni anatarajia kufa.
Hebu ngoja kwanza, Israeli anakaribia.
Kufa, anakaribia kufa yule. Bila dawa, bila uchawi, bila sumu, bila kitu chochote. Anakaribia kufa.
Umejuaje kama nataka kufa?
Sasa mimi si mjomba wake, wewe umesahau hilo. Mimi mjomba wake kaniambia mwenyewe kaniambia. Kaenda kulivagaa huko, sijui anataka kuoa jini, sijui nini, hayo majini hayo yanataka kumuua. Kabakisha siku chache tu kabakisha, anajifia yule mtoto. Sasa nisikilize.
Nakusikiliza sasa hapo.
Nataka hivi unigee dawa. Dawa kweli kweli. Unaona bwana? Afe haraka. Unaona? Yaani afe haraka sana. Kwa sababu gani unajua? Mimi nataka zile mali zake. Yaani zile mali zake mimi ndo zinanumiza kichwa zile.
Lile gorofa lile si lina floor mbili.
Ngoja kwanza mjomba mtu maniodo bwana. Afe haraka.
Ehe.
Alafu akisha kufa
Mali zake, mali zake. Kwanza tunaanza na ile gorofa lile. Lile gorofa lile lina floor hizo mbili. Ile floor ya juu ile nakupa wewe. Ile ya chini ile nabaki nayo mimi.
Nipe tano.
Umeona sasa hapo?
Ndio maana nimesema kuna vitu vinaniingia hapo kwenye moyo.
Sasa mimi nataka unigee dawa. Unaona, nikammalize haraka, afe haraka. Mimi nilivyokuambia yule bwana mdogo akafanikiwa, wewe ulizani masiala.
Sasa tusiende mbali. Ngoja nikupe cha kwa Mkwangira Mayowe.
Hicho hicho. Nataka afe haraka, ikiwezekana hata kesho tu, asichelewe kufa, tuchukue mali zile.
Umeiona hii? Shika hii. Usiangalie nyuma wala usiongee na mtu njiani.
Haina shida, haina shida.
Kamwekea uvunguni kwake au kwenye kizingiti cha mlango.
Kwenye kizingiti. Kwenye kizingiti ndio itakuwa rahisi. Basi bwana mganga, tusipoteze muda. Mimi ngoja nikamalize kazi.
Kauwe.
Tunapiga hela.
Kwa kweli Mungu, naomba unisamehe kwa haya ninayoyafanya. Mwanangu Aziza inatakiwa aende shule. Mwanangu Tariki anatakiwa aende chuo. Choo changu kimeporomoka, pamoja na yule jirani wanao nidai kausha damu niwalipe. Ngoja nibutue dili ili maisha mengine yaendelee. Mungu nisamehe. Tutakutana kesho.
Ndio maana yana roho mbaya, kaenda kwa mganga kutaka dawa, amloge Ibra alisi mali zake, mganga na ichi.
Ah, mjomba. Mjomba. Afadhali nimekuona mjomba. Ah, mjomba, unajua hivi, hey, unakumbuka hivi, unajua vita ya tatu ya dunia? Vita ya tatu ya dunia walikuwa wamekosea sana. Kwenye vita ya tatu ya dunia walichokikosea, wameweka mapenzi mengi sana ya Jack na Rose. Yaani waliweka mapenzi ya Jack na Rose. Ha, huwezi amini. Mimi nilikuwepo. Sasa nilipokuwepo, yaani safari imeenda mpaka mbinguni, watu tumeneemeka. Sijui you got my point. Unanielewa mjomba? Yaani haya yote ni kwa sababu inaniuma mimi. Kwa sababu Ibra kafa jamani. Ibra kafa.
Wewe umesemaje?
Ibra kafa.
Ibra kafa? Sema kweli.
Kafa ndio.
Ibra kafa? Kafa.
Nalia mimi.
Wewe ngoja kwanza. Unajua yaani umesema Ibra kafa. Amekufa yani.
Nifute machozi basi. Nifute machozi. Nifute machozi jamani. Nakufa mimi.
Asante Mungu. Asante Mungu.
Jamani, mjomba.
Yule mwanadamu kafa.
Naenda msibani mimi.
Kajifia.
Naenda msibani. Na nipishe niende msibani.
Sasa hii dawa hii haina issue hii. Mganga hiyo dawa ni gei, haina issue. Ngoja niitupe tu. Na ile gorofa tugawane.
Naenda msibani mjomba. Naenda msibani.
Bwana mganga, dawa yako naitupa kwa sababu haijafanya kazi na gorofa upati kenge. Mafanikio nje nje.
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye.
Dada, mdogo wako napitia wakati mgumu sana. Kila ninapojaribu kupambana, mambo yanazidi kuwa mabaya. Hivi unajua dada, nimekutana tena na jini. Jini kabisa.
Jamani, mbona matatizo hayaishi mdogo wangu? Eh? Leo tatizo hili, kesho hili. Jamani, hadi nakuonea huruma mdogo wangu jamani.
Dada, mimi hapa nipo sielewi. Ndo kwanza nazidi kuchanganyikiwa. Mimi sio muda nitaokota makopo. Kwa sababu ile balaa mimi sijai kukutana nalo. Kila ninapojitahidi kupambana, nakutana na changamoto za majini.
Sikiliza mdogo wangu. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Yataisha tu. Yataisha. Mungu hashindwi na jambo lolote. Sawa? Yataisha. Nimekumbuka kuna jambo tutafanya. Na hiyo lazima lisaidie.
Basi sawa dada. Utakuwa umenisaidia sana dadangu.
Ngoja tufanye hicho kitu. Mambo yote yataisha.
Aisee, hujafa hujaumbika.
Ngoja nikamalizie kazi zangu. Yataisha tu mdogo wangu. Haya, yataisha usijali.
Sawa dada.
Una nini wewe? Una nini Ibra? Una nini wewe? Una nini? Una nini wewe? Una nini Ibra? Una nini wewe? Una nini?
Shemeji, tumekuja hapa kwa matatizo uliokuwa nayo. Nataka tukuombee, Mungu atafungua kila kitu shemeji yangu.
Kabisa kabisa.
Yaani wewe mwanamke wewe, shetani ni shetani tu. Yaani wewe umeona vituko vyote, mambo yote uliyoyafanya haitoshi. Sasa umesikia nataka kufa, nataka kudedi, naona giza giza, naona vitu vyeusi, umeamua mbebe dada yako mje mniombee. Kwa sasa ninachotaka kujua, mtaka mniombee huko nife niende motoni kuzimu niungue kabisa, au mtaka mniombee niende sehemu nzuri kwa Mungu peponi, nikale bata kule nikapepewe pepewe na vimalaika vidogo vidogo, au unataka nini?
Yaani mume wangu, sikiza nikwambie. Tumekuja hapa kwa heri tu. Yaani tumekuja hapa kwa sababu tunakupenda. Umeona dadangu pia anakupenda.
Nanipenda?
Ndio mume wangu, tumesikia
Nanipenda? Huyu ananipenda mimi huyu?
Shemeji, usiwe hivyo shemeji. Mungu ni wetu sote.
mume wangu kweli kabisa.
Tukuombee, Mungu atafungua hayo matatizo yote shemeji.
Nyinyi mnamjua Mungu nyinyi? Waone sura zenu. Mnamjua Mungu nyinyi? Yaani mnamjua Mungu nyinyi?
Shemeji. Shemeji. Mungu wa John ndo Mungu wa Paulo. Umeelewa?
Umeona? Eti Mungu wa John, tangu lini John akawa na Mungu?
Tunakuombea sasa hivi na Mungu atafungua.
Tangu lini John akawa na Mungu?
Mume wangu, msikilize basi. Yaani sisi ungempa tu Mungu nafasi kidogo tu.
Tena wewe ndio unatamana maisha wewe. Unatamana maisha wewe.
Mume wangu, naomba tusikilize. Yaani hatujaja kwa shari. Naomba tu umpe nafasi Mungu dakika moja tu tukuombee.
Kwa hiyo ndio kuniambia Mungu amewatuma mje kwangu.
Kabisa leo tunakuombea mume wangu, yani ndio matatizo yanaisha kabisa yani.
Utafunguliwa, utafunguliwa shemeji.
Yaani Mungu aache watu waliolala mahospitalini kwa wako ICU wamezidiwa. Aache kuwabariki watu ambao wako njiani waepushe na maajali. Aache watu wamelala vitandani wako hoi wanaumwa. Awatumie nyinyi.
Mungu,
Usimkosee Mungu, usiseme hivyo.
yaani Mungu anasikiliza kila mwenye shida yake.
Kabisa.
Na nyinyi mna shida sasa.
Pale ukimuomba, tunakusaidia kukuombea shemeji.
Mnataka mniombee.
Tunakuombea shemeji, fungua moyo shemeji, tukuombee.
Haya, nyinyi ving'ang'anizi sana. Nyinyi sijui kabila gani nyinyi ving'ang'anizi. Haya, ombeni. Si mnataka kuomba, ombeni.
Fumba macho basi tuombe shemeji.
Kuomba mpaka ufumbe macho. Huyo Mungu anakuja gizani gizani.
Mume wangu, fumba tu macho.
Na isimbembeleze mume wako, fumba macho.
Haya, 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 nimefumba mimi sio mume wake, nimefumba.
Baba, katika jina la Yesu, fungua huyu katika
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninafungua ufahamu wake huyu. Ninafungua kila mapepo yaliyokamata ufahamu wake, kila vinyamkela vilivyoingia katika ndoa yetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaondoa na kusambaratisha nguvu za giza.
fungua milango yako kwa jina la Yesu Kristo.